Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji? Tumepata nafasi ya kuzungumza na Harmorapa. Ikumbukwe ni kitambo kidogo hatujapata nafasi kabisa ya kuongea na Harmorapa. Leo bwana, tumemtafuta, tumempata kule ambapo alijificha, tukasema hebu tukae chini tuzungumze naye. Ikumbukwe bwana, Harmorapa ni moja kati ya wasanii ambao walifanya vizuri hapa kati kutokana na kuzungumza kwa Kiingereza, lakini pia matukio ambayo yalikuwa yakifanyika. Kama tunakumbuka vizuri, Harmorapa ni mmoja kati ya watu ambao walipata nafasi ya kwenda kukata kidole ili mradi tu kuweka sawa maisha yake. Imekuwaje? Mbona kakata kidole lakini hatumuoni kwenye mziki? Ni takriban miezi 8 hatumuoni, hatuoni akifanya vitu, hatuoni akifanya kitu chochote. Inakuwaje hapa? Niko naye hapa Harmorapa, tutapiga naye story, tutafahamu kile ambacho kinampelekea yeye kuwa bize na kuto kujihusisha na sanaa kwa ujumla. Mimi naitwa Lane, kana mimi mwanzo mpaka mwisho. Harmorapa, mambo vipi?
Yeah, what up?
Uko poa?
Yeah, God bless. Yeah.
Harakati zinasemaje?
God bless. God bless. You know what I'm saying?
Harmorapa ulikuwa wapi?
You know I'm living in state. Yeah.
Okay, kwa sasa hivi state sana.
Yeah, man.
Kizi mara moja moja.
Yeah, one time
We, state sehemu gani?
in California.
California.
Yeah.
Jamani, kwa Harmorapa kule kuna baby mama anakulea, maana tunajua ndugu zetu mkitokeaga hapa tu basi mkienda kule inamaanisha kuna mtu fulani hivi ambaye anasimama kwenye kila kitu upande wako.
Nothing, nothing, nothing. You know, so but me as a businessman so far, but I'm do business.
Okay.
Yes, out of music, I'm do business. Yeah.
Kwa maana kilichokupeleka kule ni biashara.
Yeah.
Harmorapa, unaweza Kiingereza nianze nacho au tunaishia njiani?
I know. No, I think you know that me, I know where English so far because English is sleeping here.
I know you know English. I know that. I know that.
Yeah, you got it.
I know that. I know that.
All out, but I know you have problem of English. I know.
No, I don't have a problem with the English at all, at all, at all.
Yeah, I know people of Tanzania myself.
Oh, no, you know what? I'm the people from Tanzania, but I understand English and I know how to speak English perfectly.
Nothing is not perfect.
What do you mean it's not perfect?
It's wrong English because yeah, I know that.
I know how to speak English, you know that? If I just want to talk to you by using English language here, you can't even take a minute to talk with me. Do you know that?
I know that. So because maybe yourself or your side, but me myself from now up to morn, you see.
Mm-hmm. You know how to speak English.
Yeah.
Okay, let us discuss about your life. You know, we don't even see you in a music career at all for over 8 months. We just want to know what really happened to you. What happened? You don't do music again, or what really happened?
You know me, it's my career is music, so but I'm doing the music. So because silence for a long time, I'm doing it as activities or as my business so far.
Oh, yeah.
But I'm do as a different business out of music. So anytime from today, I'm drop and shit.
We just want to know about something. You say you are doing another business despite of music. What is that business?
I don't need to say here in public, but you know, no, I know, but anytime, time is tell us to I'm introduced, you know, public.
We have to know that because we need to support you as your fans, and you know that.
So, but now is my privacy.
Oh.
Yes.
So you don't want us to know about your business?
I don't need to know anyone so far busy because I'm doing the privacy so far.
Oh, what you're doing is private.
So yeah,
Harmorapa, you're lying to us. So you're lying to us.
it's no lie for real. I told you.
Because you know what? We see you a lot of time, a lot of places. You just go to places. Maybe I just see you Arusha. You just go there on chief on some, what that?
Talking about, I don't understand it.
You just go to the birthday. You just go to the birthday or for our dad, your dad.
Birthday what? Birthday about your Talk about it.
You just go to the birthday of your dad, and then we don't even see you again.
When I don't remember.
Arusha, you just remember it. We saw you go there.
Nothing is not me because you can compare with me, but in myself, you know.
So they just lied about you. They just see you there. You just go to the birthday.
Are you sure?
No.
Maybe because she say you is not the same me.
What do you mean, maybe? It's just because me, I said it and not you. Okay, Harmorapa, tuachane na hayo mambo ya Kiingereza. Maana najua ngeli imejaa. Ndugu zangu, mmemsikia Harmorapa, ngeli imejaa hapa. Sio Mswahili. Sijakwama, ila tutachanganya watu kwa sababu tunazungumza na Watanzania, sio Wamarekani, and you know that. Nataka tufahamu hiki. Nini hasa kimepelekea Harmorapa kuto kusikika kwenye swala zima la mziki kwa muda huu?
No reasons, no reasons, no reasons. But anytime from today, so I'm pull up any shit. So far, people, my people, my guy, my fans, so be attention for that for me. Wait. Yes.
Una drop mziki mpya siku sio nyingi.
Yeah.
Mziki sasa hivi umeingia kwenye singeli, yani asilimia kubwa ya wasanii wa R&B, wa hip hop, wa nini, bongo flavor, wengi wanapiga kasingeli kidogo alafu wanarudi huku, kasingeli kidogo alafu wanarudi huku. Tutegemee kuona singeli kutoka kwa Harmorapa?
Yani, I think me, myself, from January on this year. So my dream, I want to do Singeli. I'm doing Singeli, so but time for release is yet so far.
Okay.
Anytime, but because I'm prepared for Singeli, I'm doing Singeli, I'm releasing Singeli.
Kwa singeli inaachiliwa siku sio nyingi.
Yes.
Sawa sawa. Harmorapa, nataka nifahamu kitu kimoja. Kuna namna wewe na Harmonize sasa hivi mmekuwa mko mbali.
Anyhow, because from beginning is not near with that nigga.
Yani hakuna ule ukaribu kama ilivyokuwa. Lakini mlikuwa kama mapacha fulani hivi, watu tulikuwa tunawafananisha.
It's not peace. You can compare me because me no most handsome boy, not compare with that guy.
Ya, hilo linajulikana.
You see?
Handsome boy. Jamani, Kiingereza cha Harmorapa mkikalili hicho, alafu mtakuja kuniambia kwenye comment.
Yeah, for real, but don't compare with that guy because you know as a difference between the people, me and the guy.
Okay.
Yes.
Lakini rafiki yako, kuna rafiki yako ama ni mwanamuziki mwenzio, msanii mwenzio, watu walikuwa wakiwafananisha sana. Kuna namna analilia sana mapenzi. Mwisho leo tumekuja kuona watu wanazungumzia swala la kulilia mapenzi. Eh? Hey! Analilia mapenzi sana.
Ah, me I don't know. Kwa kililia sana lia yourself, so it's not myself.
Eh?
Yeah.
Pengine watu wa mapenzi yamekuwa shida kwa wasanii.
No, no moto. Labda maybe ana search kitu ambacho anakisearch, lakini sidhani kama is real yani ipo.
Okay.
Yeah, it's not real.
Sawa sawa.
Yes.
Sawa sawa. Na kwa upande wako imekaaje kwenye swala la mahusiano? Maana kuna kipindi ulikuja ukatutambulisha toto fulani hivi la kizungu, ikaja ikapotea. Sasa hivi hatuelewi.
So but nowadays I'm single boy so far.
Kivipi?
I like that's my life.
Ah ah.
Yes.
Harmorapa jamani alitutambulishaga mzungu, alafu nashangaa sasa hivi anatuambia hayuko single, hana mahusiano wala mawasiliano, yupo yupo tu kama mimi. Mimi niko kwenye mahusiano.
Hey, I know you have boyfriend.
Inakuwaje? Mimi niko kwenye mahusiano.
I mean, I have single. I'm single, so but I'm told with God, so I have 9 daughter too, but enough. I don't need she's.
Una mtoto tu?
It's not.
Wa kike wa kiume?
I have 9 daughters.
Wa 9.
Yes.
We. Wa kike wangapi na wa kiume wangapi?
4 girls, 5 boys.
Kwa una watoto wa kike wanne,
Yeah, don't take it so far, but you know.
wote hao wamezaa na nani hapo?
As a different of mom, because it's in my life privacy, but I don't need it published.
Mbona tulikuwa hatujui ndugu yangu? Huyo.
Yes.
Nyinyi mnaweza mkakubaliana na Harmorapa anasema ana watoto 9. Mimi sijakubaliana na hilo. Mimi mtoto ambaye namjua ni mmoja tu.
Believe that today, from today, believe that.
Mmoja au 9 niamini.
9, 9, 9, 9, because I'm talking with me, myself.
Harmorapa.
For really, why you don't believe me? Why?
Kwa sababu kuna namna unanidanganya.
Why? I'm not lie, I'm not lie. Truth, believe me, because me, I'm told. You want to show?
Okay. Nataka niwaone.
Hey, another day.
Au wako Tanzania.
Is he at Tanzania?
Kwa mwanamke ambaye unaishi naye huko Marekani sio ambaye umezaa naye.
I told you I'm single boy.
Okay.
Yes, my guy, I'm living for myself too, you know what I'm saying?
Sawa. Nataka tuzungumze kitu kimoja Harmorapa. Ili nataka ulifafanue kidogo. Tukitazama mziki wa sasa hivi watu wamekuwa mahusiano yao wanayaweka mbele, alafu ndio wanafanya mziki, kwa maana mahusiano yanatumika kama sehemu ya kupushi mziki wao. To your side, unataka kurudi kwenye mziki kwa kuachia singeli as you said, lakini hauna mahusiano. Pengine labda kuna msanii ambaye ushampigia pande, labda unasema huyu nikiingia naye kwenye mahusiano huyu mziki wangu utaenda, utarudi kwenye nafasi yako, kwa sababu Harmorapa sasa hivi ameshuka, ujue. Miezi 8 hatujamuona kuachia ngoma yoyote, hatujamuona kwenye interview yoyote, hatujamuona kufanya kitu chochote. Lazima watu tujiulize, au Harmorapa amestaafu?
Umeuliza maswali 200 kidogo, najibu lipi? Moja, matatu, manne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10.
Jibu lote yote na maelezo yake ya kutosha.
Forget, I'm forgetting, so I maybe ask again.
Unaweza ukaweka, kuna mahusiano ambayo umeshapigia mahesabu, yani kuna binti ambaye kwenye industry yetu ushampigia mahesabu kwa ajili ya kuendeleza mziki wako, maana umeshuka sasa hivi.
No. So I don't see any. Sijamuona hata moko moko, but because me myself, I depend on myself. Don't depend on you people and can push.
Kuna watu wanategemea wanawake ili wapushi miziki yao.
Ah, okay, wow, it's not me. Me myself, I'm go. Yeah.
Kwa maana Harmorapa wewe utegemee mwanamke.
I don't depend on it.
Hivi kile kidole ambacho ulikikataga kwenye mguu kimerudi au imekuwaje?
Yeah, I'm do surgery from India.
Umerudisha kidole.
Yes.
Sasa ule utajiri umepoteaje Harmorapa?
I don't tell you like me a big rich, but I don't say. You see,
Subiri kwanza ndugu zangu, kama mnakumbuka mimi ndo nilikuwaga mtu wa kwanza kufanya naye interview kipindi ambacho ameuza kidole. Na alikuwa na bonge la gari kiukweli kabisa. Na nyumba, sio tu gari, na nyumba. Na nilishawahi kwenda kula zaidi ya mara mbili mara tatu. Acha tu niseme ukweli nisije nikaanza kudanganya watu wakaanza kusema. Nilienda pale ambapo anakaa Harmorapa. Sasa sijui aliyekuwa pale na mzungu wake au inakuwa sielewi, lakini alikuwa na bonge la gari. Alikuwa na Range mpya. I surprised nowadays simuoni hata na gari. Sielewi Harmorapa au ule utajiri unakuwa wa miezi michache wa kama ile wanasema unaenda unadonoa sijui kuku anadonoa sijui punje za mahindi sijui ikifika mitatu akiishia hapo na wewe umeishia hapo na utajiri wako.
I don't need to know because it's private.
We niambie ule utajiri umeenda wapi?
Ah, I don't give you good answer for because I know myself. Don't need to say.
Kwa maana bado utajiri upo ama inakuwaje?
It's private so far.
Lakini ulikuja kutuonyesha kwenye mitandao.
Yeah, because it to show like my fancy, but it's not so every day you can show. No, but sometimes can cool.
Sasa inabidi uwaambie marafiki zako.
Like now I'm cool. So you see, like now I'm cool.
Kivipi?
So but after cool, what will go on? So cool after cool, then after coming for in the public, you know what I'm saying? But my people can show everything.
Ndo sasa useme, si umeshakuja public? Ule utajiri umeenda wapi?
As today, like you can, you it's not a time for say.
Au ule utajiri umeisha Harmorapa, umefilisika?
Don't need to separate or to continue or whatever.
Wewe sema ule utajiri umeisha, umefilisika. Kwa sababu utajiri wa kukata vidole ulikuwa uko nanili ujue ukaenda huko ukakata vidole mwisho wa siku.
You want connection or you want what?
Mimi sina haja ya connection. Mimi
Kama you but you want connection, say nikupe connection au niwape connection.
hapana, mimi sihitaji connection ya chochote.
So what you want yani?
Yaani tunahitaji tu tujue ule utajiri umeishia wapi.
Kama unahitaji connection wewe but say tu kwamba okay, I'm a handsome boy. Yeah, young boy for really one. So I need a connection. I need to go Zimbabwe nowadays. You see?
Kwa hiyo subiri kwanza. Kwa hiyo Harmorapa, ule utajiri bado upo au ulikuwa ni wa miezi kadhaa?
Kwa wiki ulikuwa.
Harmorapa alikuwa na utajiri wa wiki, alafu baada ya hapo ukafanya, kwa maana we sasa hivi upo upo tu ndio hivyo unafanya biashara hizo tofauti na ilivyokuwa mwanzo kwamba ulikuwa ukikaa pesa zinaingia anytime.
Nani alikwambia anytime money is in inside yani?
Si kwa sababu ulikuwa una utajiri wa kukata vidole.
Ah, sasa si ulikata siku labda ulikata maybe siku hiyo moja na siku hiyo ikaingia, lakini you see.
Okay. Nini hasa unawashauri vijana? Maana vijana wengi walikuwa wanachanganyikiwa baada ya kuona Harmorapa tayari ashakuwa tajiri.
Waende tu niwashauri nini? Waende ukihisi unaweza kwenda nenda, ni si leo ngumu tu.
Kama mna roho ngumu nendeni, kama hamna msiende kujisemea Harmorapa, msiende. Kama mibakini tu hapa hapa muendelee kupambana. Harmorapa, tunataka tujue kitu kimoja. Mziki wa sasa hivi umebadilika, umejipangaje?
Yeah, ndo means I'm be silent because I read the game then I'm for coming. I'm coming to yes, nisi tutasomana tu kwa hiyo yeah.
Na baada ya kurudi sasa, tutegemee kuona msanii yoyote ambaye unafanya naye kazi, tutegemee kumuona Harmonize unafanya naye kazi, Diamond labda, ama wasanii wengine kufanya nao kazi.
But I have my big dream.
Maana
I have my big dream for anyone.
Kivipi? Kwamba kuna watu wengi sana wamesha tayari.
In inside and outside, yeah.
Okay.
Yes.
Ndani na nje.
Yes.
Okay, kwa ndani ya Tanzania ni wasanii gani? Nitajie wawili tu.
I don't show now. Maybe people wait for work.
Wasubiri kwa muda husika sasa. Au wasubiri na ngoma ikitoka.
Yeah, wasubiri kwa ya kazi tu yani. But kazi si itaongea yani.
Tudondoshee kidogo.
I know because kwa sababu nakuja kwanza mwenyewe. Afu zaidi hivyo vitu vingine vitafuata.
Okay.
Kwa hiyo Afu nishafanya na watu wengi tu as a different artist from inside and outside, because my dream, I wanted to go international.
Okay. Sawa. Sawa sawa.
Yes.
Sawa. Harmorapa, nikutoe huko. Tumeona ndugu yako kaingia kwenye ngumi, rafiki yako mkali wenu. Na tulitegemea labda kukuona ni moja kati ya watu ambao wanapata nafasi ya kumsupport kwa namna moja au nyingine, lakini hatujawahi kukuona kwenye pambano lake, na akipigana wewe unakuja kumponda. Huyo ndo hajui kupigana. Inakuwaje kuwaje hii? Ni comedy imemshinda ama maisha yameshakuwa magumu kaamua kuingia huko?
Maisha yakiwa magumu. Sijajua nini sijaelewa hata nataka niongee nini.
Wewe sema tu maisha yake yamekuwa magumu sasa hivi.
Kwa hiyo kwa magumu ndo inakuwa.
Anaingia sehemu nyingine, comedy ikikushinda unatafuta sehemu nyingine ya kutobolea.
Hamna maisha, ni maisha focus.
Okay.
Yani like you want to penetrate, you go. Yani like I'm told something in Swahili language in order to understand my people. Ili ufanikiwe sometime, but you need it. Lazima uwe na vitu kama vile vitatu ambavyo vinaweza vikakuingizia income.
Sawa sawa.
Yes, don't depend on one
Sawa sawa.
setting.
Kwa maana kinachotokea sasa hivi ndugu yetu ni kwamba anatakiwa aendelee kufanya kazi, asitegemee kitu kimoja.
Yes, yani kama anafanya comedy like that, anafanya mangumi, yes, atafanya na maana kitu kingine na umeona, atafanya bana biashara, you know what I'm saying, in order to make money. All in all, fight for money, fight for life.
Sawa. Sawa sawa.
Yeah, so far, but it's not a joke out of that.
Sawa. Na uoga unamsupport support labda kumpigia simu, da mkali hapa umeamsha mwanangu.
Yeah, kama pambano lake la mwisho ambapo mpata hadi mkanda, nilienda pale kabisa.
Ila juzi amepata mkanda, yes.
Yes, nilienda.
Ile kwaje? Nini hasa ulimwambia on that time?
Sikumwambia kitu kwa sababu yes ashajipanga na hilo, wewe sikuweza kumwambia kitu, siwezi kumshauri kitu kwa sababu ashaamua. Ujue maji ukiyavulia sharti uyaoge.
Nguo lazima uyaoge.
Kwa hiyo yeye ashaamua kuyaoga yani. Ila tu naambia da unaopigana naye sema ndio hivyo, inabidi tuwe tuvumilie, tusikilizie kwa sababu tulisikia yule ni mkali, lakini mwisho wa siku alimpasua.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah, mpaka akavishwa ule mkanda.
Sawa sawa. Neno moja kwa mashabiki zako, nini hasa unawaambia?
My fans, so I love my fans so, but I miss so much. Anytime from today, we are together.
Okay. Okay. Wajiandae.
Yes.
Sawa. Si tuseme asante sana.
All love, appreciate it. Thank you for coming.